Chome, tukianza kuzungumzia swala la orodha, juzi imetoka ya CAF kwamba wametoa vilabu 10 bora Afrika, na Simba watu wanaibeza, mashabiki zake wanaibeza kwamba timu haipo sawa, ipo nini, ila tunaiona ikiwa nafasi ya 7. Je, una neno lolote au manake mashabiki inabidi wajipe moyo na hiyo kuwa nafasi ya 7 inatokana na ubora au kuna nini unahisi mpaka Simba imekaa pale?
Unajua Simba nafasi ya 7 tumeshuka kidogo, tulikuwa nafasi ya 5, sio ya 6, tukashuka tumekuja ya 7. Na bado tunaendelea kuwa nafasi ya 7 kwa sababu vilabu vingine havifanyi vizuri. Ni tujivunie kwa sababu bado tupo ndani ya top 10. Lakini hii nafasi tulionayo this time inabidi tuilinde kwa hali na mali, kwa sababu kuna vilabu huku chini vinakuja kwa spidi. Kuna vilabu viko chini huku vinapanda kwa kasi. Mfano ni huyu jirani yetu Young Africans. Yuko chini nafasi sio ya 13, 12, lakini anapanda kwa kasi sana. Unanielewa? Hii nafasi ya 7 tulionayo ni matokeo ambayo tuliyatengeneza misimu minne iliyopita. Tukaendelea kumaintain pale, na maana this time tuko ile nafasi. Hatujaipata kwa kupewa, kwa kupambana. Mimi I wish tuendelee kurudi juu tulikokuwa nafasi ya 5, turudi ya 4, ya 3 hadi ya 2.
Na kwa mafikirio yako kwamba klabu ya Simba imefanya maboresho kuelekea msimu huu hapo unaoanza, na tunamuona kwenye CAF iko nafasi ya 7. Je, unahisi sajili zake hizi ambazo zimefanyika sasa hivi zinaweza zikaleta tija kwamba tukamwona nafasi ya 5, ya 6 au ya 4?
Yaani kwanza aina ya mashindano tunayoshiriki ni yana point ndogo sana. Yaani uwezekano wa haya mashindano kukusanya alama 10 ni uongo, kwa sababu tupo shirikisho na shirikisho alama zake zinaonekana. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa hapa katikati. Ngoja niwaeleweshe. Aliyeenda shirikisho kule humkuti bingwa wala ukuti nafasi ya pili. Ina maana shirikisho ni ya watu ambao wameshuka kiwango ndo wanaenda kule. Kwa hiyo hata alama zao ni ndogo, kukusanya alama itakuwa chache. Kwa sidhani aina ya uwekezaji tuliofanya wa shirikisho una uwezo wa kuongeza alama pale. Sidhani msimu huu. Labda tujipange misimu mingine ijayo tunaweza tukafanya kitu. Lakini kwa aina ya uwekezaji tuliofanya, umeelewa? Hawa wachezaji wa kupewa muda tulionao, muda hautoshi. Mashindano yameanza. This time Simba kashuka kutoka nafasi ya 5 hadi nafasi ya 7. Ushanielewa? Hawa wachezaji kipindi tunawapa muda, ina maana Simba ataendelea kushuka tu. Kwa sababu kuna timu ambazo zina wachezaji hawahitaji muda, zina wachezaji wanapanda. Kwa hiyo kipindi sisi tunasubiria tupewe muda, tupewe muda, tupewe muda, kuna timu zinaendelea kupanda. Kwa hiyo nafasi tulionayo inabidi tuilinde kwa hali na mali. Otherwise kuna timu zina midomo nchi hii. Wakikamata ile nafasi yetu tumeisha. Young Africans akipanda akafika pale nafasi ya 7 mba Simba akashuka, tumekwisha. Tutahama nchi. Wale jamaa wana talent za kushabikia, wana talent za kuzungumza. Kwa hiyo Simba tuko nafasi nzuri na tulitengeneza utawala muda mrefu, ingawa inaonesha utawala wetu kama unakuja kubomoka hivi Afrika. Kwa hiyo tunapaswa tupambane, tuombe dua kwa pamoja, tuungane na viongozi, tuinue timu yetu.
Juzi kwenye mchezo kati ya Simba na Tabora United tunaona baada ya Simba kushinda goli 3-0, tunaona wachambuzi na baadhi ya mashabiki wengi wakaanza kubeza uwezo wa mchezaji kama Ahoua ambao ni kwanza mechi yake ya kwanza, na ikikumbuka kwamba Ivory Coast ndo alikuwa MVP. Kwa hiyo kama wanachokitegemea hawajakiona hivi kwenye hiyo mechi ya kwanza. Kwa hiyo au uona maoni gani juu ya hiyo?
Unajua kuna kitu ambacho mashabiki wengi wanafeli, viongozi wengi kwenye usajili wanafeli. Simba wanaofanya usajili hawafanyi assignment kwanza, kwamba aina ya kikosi nilichonacho kina uhitaji wa namba 10 wa aina gani. Aina ya kikosi nilichonacho, huyu namba 10 ninayemleta alikuwa anacheza kwa staili gani? Unajua ukiangalia Charles Ahoua sio mchezaji mbaya, kwa sababu angekuwa mchezaji mbaya asingekuwa MVP alikotoka. Ushanisoma. Kwa nini huku anasafa? Yule ni MVP. MVP haupati kwa kucheza timu moja moja au mchezaji mmoja mmoja. Nakupa mfano. This time Aziz Ki amekuwa top scorer. Kuna watu walimpa assist. Kuna watu walikuwa wanamsupport akina Maxi, akina Pacome hadi amekuja kuwa top scorer na MVP. Ukimchukua Aziz Ki peke yake Umenisoma? Ukaacha hao wengine. Ukimpeleka kule Aziz Ki, kuna uwezekano akasafa, kwa sababu wale walikuwa wanamlisha kampa kampa tena hawako nao. Charles Ahoua amekuwa MVP. Timu yake alikuwa anacheza mfumo wa aina gani? Alikuwa anatembea na mpira, anampa nani? Unajua, sikiliza, inawezekana wewe ni mchezaji bora, lakini kila mpira unaotoa unaharibika. Labda Charles Ahoua namba 10 amekamata mali, mchezaji anayemfesi ni Mukwala, Mutale au Kibu, si ndio? 9, 11, 7, si ndio? Wako wide hivi anawatazama, lakini sasa wale anawatazama hawako kwenye position, wametingwa na watu wawili, hawajui kujiposition, akitoa mali wamechukua, yeye ataonekana ni nothing. Before kumsema Charles Ahoua ana kiwango kibovu, angalia na timu anaocheza nayo ina quality kiasi gani, wachezaji anaocheza nao wana ubora kiasi gani. Yule jamaa angekuwa anacheza hivi Simba asingekuwa MVP alikotoka. Wachezaji ni wazuri, mfumo unaendana naye. Kuna watu washazoea mali ile pale itembee, kachukua kampa kamwekea mbele, mmekimbizana. Tumeangalia hizo hapo 1-2 kati ya Ahoua na Mutale zipo, lakini Ahoua anachukua mali, ana receive, anamwekea Mutale, Mutale anakimbia, anafika mbele, yuko peke yake. Mukwala yuko katikati, Kibu hajuonekani, yani hayana ile 1-2 1-2 kampa kampa tena, hamna chemistry, hamna. Kwa sababu gani? Tumechukua wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti. Kipindi Yanga inaanza kujengwa, mimi nachukulia mfano, alisajili Wakongomani hadi tukasema anataka kufungua bendi. Nadhani watu wengi mnakumbuka hii kauli kwamba kuna bendi ya Kikongo imehamia Tanzania. Alikuwa anatafuta combination, na msimu alioshusha vile vyuma Yanga akatangaza ubingwa. Ushanisoma. Kwa hiyo unaenda kumchukua mchezaji Ivory Coast unamleta peke yake. Unaenda Zambia unamleta peke yake. Unaenda Kongo unamleta. Si unaenda huku Aseki si wapi huko unamleta. Tafsiri yake ni nini? Wale ni wachezaji ambao kwanza wametoka ligi tofauti. Wale wachezaji hawaelewani. Unaenda kutengeneza bomu. Kwani wewe unaamini kwamba Tanzania Prince Dube ndio forward bora Afrika? Kwamba Yanga hawajaona maforward wengine bora ndio wamemchukua Dube? Wanaangalia chemistry, huyu ligi ya Bongo anaijua. Mazingira ameyazoea. Sasa tunaenda kuchukua wachezaji wakina Okejepha. Wachezaji ambao wanataka ujue Kiswahili ukisema tuwape muda ni sawa sana nikasema tunawapepea. Wachezaji wa kupepea wale. Yaani kama wafanya biashara za embe wananielewa, embe za kibada zile.
Unamaanisha nani mchezaji pale kati ya usajili?
Wakupepea wale wachezaji. Wewe unasikia kikosi hakijaungana, tuwape muda. Tuwapepee wale wachezaji wa mpepeo.
Mukwala kupepea.
Wakupepea yule.
Mutale,
Mukwala wakupepea.
Kibu.
Kibu maskini ya Mungu tushapepea we, ameoza yule. Yaani kitu tukiwa kukifanya ni kitu kimoja. Unapoenda kwenye timu unamtaka yule MVP, basi sajili wawili watatu kutoka pale ambao walimfanya yeye akawa MVP. Unajua
Kama tulivyoona kwa Yao Yao na Pacome.
unaona sasa Yanga kaingia Asa ikatomoa wawili kawaleta. Kaingia Kongo kamshusha Max, Joyce Lomalisa kaweka pale. Yaani unaenda unachukua watu ambao wanafahamiana, hata lugha wanaongea moja. Sasa unachukua mmoja anaongea Kifaransa, mwingine Kiingereza cha kuungaunga. Hao hawana ushikaji tayari hapo. Kwa sababu hawana lugha ya kuwaunganisha. Ushanisoma. Mpaka this time unaambiwa kabisa Aziz Ki Kiingereza hajui vizuri. Anajua Kifaransa, lakini ukiangalia wanaongea Kifaransa pale ni wangapi? Utamkuta Pacome, utamkuta Yao, ushanisoma. Haya, utamkuta Maxi anakigonga pale mbele. Kwa kuna pale tayari kuna combination. Boka anaongea Kifaransa. Ni watu ambao wanaweza kukaa wakajadili jambo uwanjani, wakalitatua kwa sababu wanaongea lugha moja. Kwa hiyo assignment ya Simba bado inafeli. Unajua inabidi tuendane na kasi ya dunia inavyotaka. Masuala ya kutoa nafasi kwamba huyu ni Simba toka miaka ya 70, huyu ni Simba toka miaka ya 90, huyu hapa na kadi namba 2, namba 3 ya Simba ndio tumpe nafasi, inaboa. Hayo mambo ya kizamani. Kuna vijana wana brain, kuna vijana wana future, kuna vijana wanajua mpira, lakini hao huwezi kuwakuta. Nakupa mfano. Ilitokea nafasi ya kusajili wanachama, alienda Ahmed Ally, afisa habari Ahmed Ally, msemaji Ahmed Ally. Unanielewa? Hizi ni nafasi ambazo unaweza ukaweka watu wengine wakaleta chachu. Afisa ya muhamasishaji yeye, kila kitu yeye, kila kitu yeye. Ukimchukua huyo Chiko ndo ana majukumu milioni kidogo. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao inabidi wapatikane waje walete chachu. Unaenda kumchukua mtu unamweka kwenye bodi ya kurugenzi, karia yake ni mpira.
Nakupa mfano wa Shabaraka kwa sababu ana kadi ya miaka mingi, amepewa nafasi kwenye bodi ya wakurugenzi, lakini yule karia yake ni mpira au ni mziki? Yule ni mwanamuziki Twanga Pepeta, si ndio? Yule ni mtu wa Twanga Pepeta, unampa kwenye bodi ya wakurugenzi wa mpira. Hebu angalia hivi vitu viwili tofauti. Sasa mtu kama huyo linapokuja swala la assignment ya usajili anachangia nini? Hana cha anachokijua kwa sababu ile sio karia yake. Lakini kuna watu wa mpira. Unajua this time tunamwona Yanga kafanikiwa, lakini Yanga kipindi anaajiri wafanyakazi hakuangalia dini, timu wala kabila, aliangalia uwezo wake wala uzawa. Yani anakuangalia wewe una uwezo kiasi gani, ukija kwenye tasnia yangu unanisaidia mimi kiasi gani, nafaidika na nini. Hii hapo ishajipata. Na this time anakwambia engineer.